Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu Omokenya TV mahali popote ulipo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kufikia sasa kuna siri kubwa ambayo imeweza kufichuliwa vile kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametupilia mbali barua ya kujiuzulu wa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna. Nani ameitoa hii siri? Kuna barua naomba kusoma ama chapisho ambalo liliweza kuandikwa katika mtandao wa X, ukipenda Twitter, na yule ambaye ameweza kuandika chapisho hili katika mtandao wa Twitter anaitwa Maverick Aoko. Ameweza kuandika katika mtandao wake wa Twitter, ukipenda X, na kusema ya kwamba Edwin Sifuna aliweza kuandika barua ya kujiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia katika chama cha ODM. Maverick Aoko anajaribu kutoa siri na kusema ya kwamba Sifuna wrote his resignation letter, said riffraffs like Atandi cannot give him ultimatum. His letter was intercepted by Nyong'o and Osotsi, who reasoned out with him to talk to Raila Odinga first. Raila hugged him and told him not to leave. He told Sifuna, intergenerational conclave garbage iko set and that Sifuna will lead the youth conversation. Jiandae kukula was what he was told. Best but ODM will produce deputy president candidate and Nairobi governor candidate for 2027. Sakaja will vie under ODM. Maverick Aoko ndiye anajaribu kuzungumza vile uamuzi wa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna uliweza kufika ukingoni baada ya Raila Odinga kumkataza kupokea barua ya kujiuzulu kwake katika wadhifa ambao anashikilia kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwa nini Raila hawezi kukubali Edwin Sifuna kujiondoa katika wadhifa ambao anashikilia? Hayo ndiyo naenda kuchanganua kwa undani, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 haikuwa siku nzuri katika mtandao wetu wa Omokenya TV kwa sababu studio zetu penye ziko ziliweza kuvunjwa wakati tulifika tukazipata lango la kuingia, lango kubwa limeweza kufunguliwa, lakini ukiingia ndani kwa studio sasa, mlango wa kuelekea kwa studio ndani ulikuwa umevunjwa. Kama mixer yetu moja ikaenda, kompyuta mbili zikaenda na microphone mbili zilienda. Ilibidi nikanunua laptop ambayo sasa imefanikisha kanda hii kuletwa hewani vile unaendelea kutazama, lakini kwa sasa hivi situmii microphone, ndio maana sauti yangu is not clear such. Lakini ikiwa naomba, sijawahi itisha, lakini sasa imebidi, ikiwa uko na msaada mdogo wa kusaidia studio zetu tuweze kununua microphone na mixer, nambari ya simu ipo pale. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutu support kwa kutumia nambari ambayo ipo hewani. Kwa hivyo Raila Odinga hawezi kukubali kupokea barua ya kujiuzulu kwa Edwin Sifuna katika chama cha ODM. Sababu ni zipi? Point number 1, Raila Odinga will lose Western region politically if Sifuna resign. Vile inaonekana kiongozi wa chama cha ODM amekaa katika siasa kwa muda mrefu. Anaelewa Changamoto zile ambazo ziko katika siasa, anaelewa umuhimu ule ambao upo katika siasa. Kwa hivyo Edwin Sifuna ni mmoja wa viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ambao wako na ufuasi mkubwa kufikia sasa. Tangu serikali jumuishi kuundwa, yeye amekuwa akipinga serikali jumuishi, na ikiwa ataruhusu Edwin Sifuna kuondoka katika chama cha ODM, kura nyingi ama support, ufuasi mkubwa wa kisiasa katika eneo la Western haswa kwa Raila Odinga utakuwa umedidimia. Kuna wakati wana ODM katika eneo lile la Western, haswa to be specific Kakamega County, wana ODM waliweza kuwa na kikao cha ODM katika kaunti ya Kakamega. Nilimwona Godfrey Osotsi ambaye ni seneta katika kaunti ya Vihiga aliweza kusimama na kutangaza ya kwamba ikiwa Edwin Sifuna ataondoka katika chama cha ODM, na ikumbuke kwamba Osotsi ni naibu kiongozi wa chama cha ODM, akatangaza ikiwa Sifuna ataondoka katika chama cha ODM naye atajiondoa.
Kwa hivyo wale ambao wanasema wanalaumu Sifuna, hata mlaumu Osotsi ama namna gani? Na mkisema aende, hata mimi nitaenda.
Na kuna wanasiasa wengi walisimama katika mkutano ule wa kisiasa wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega wakasema ya kwamba Edwin Sifuna ni kingdom. Yeyote ambaye ataanzisha vita vya kisiasa watakiona cha mtema kuni. Ndio maana Raila Odinga hawezi kukubali Edwin Sifuna kujiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia katika chama cha ODM kama katibu mkuu wa chama hicho. Namba 2, sababu ya pili kwa nini Raila Odinga hawezi kukubali Edwin Sifuna kuondoka katika chama cha ODM. Sifuna represents Raila Odinga in attacking the current regime. Raila Odinga kwa sababu yuko katika serikali hangurumi vile alikuwa ananguruma hapo mbeleni. Sasa ako na Rais William Ruto, hawezi kumwambia hiki na hiki, mahali hapa umekosea kufanya hivi na hivi, ila tu anatumia Edwin Sifuna, fearless politician in ODM ni Edwin Sifuna. Yeye ndiye amekuwa akisimama tisti na kusema hili ni mbaya, hili ni mbaya, kwa sababu yeye ndiye anazungumza sauti ya chama cha ODM. Ikumbuke kwamba kuna wakati Raila Odinga yeye mwenyewe aliweza kusimama na kusema ya kwamba kile ambacho Edwin Sifuna anakizungumza, anazungumza kama sauti ya chama. Tusikize.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General, so Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party.
Hilo ni thibitisho kwamba Edwin Sifuna hawezi kukubaliwa kuondoka katika chama cha ODM. What do you think? Sifuna ataondoka chama cha ODM kabla ya 2027 kulingana na wewe? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba OMOKENYA TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.